Mafinga na Zanzibari, namwachaje jamani, namwachaje? Ona mtoto alivyochombo, namwacha.
What a surprise kutoka kwa Rayvanny Vanny Boy baada ya kuwa na maandalizi makubwa sana kwa msanii mpya wa Next Level Music ambaye ni Young Lico. E bwana, imekuwa ni moja ya hit headline sana kwa upande wa platform mbalimbali katika kuweza kumkaribisha msanii mpya, tukiachana na msanii ambaye yuko naye ambaye ni Macvoice, lakini pia Rayvanny Vanny Boy kupitia mtandao wake wa Instagram, kwa kupitia Insta story alizidi kuweka kwamba yani baada ya kuweza kutoka katika zile tuzo za Grammy, basi watu wazidi ku calm down kabisa, kwa sababu kuna big surprise sana kwa upande wa kijana huyu ambaye ni Young Lico na everything. Kama nilivyoweza kusikilizisha moja ya kionjo cha msanii huyo, basi pengine tukutane katika zile comments za hapa na pale, lakini paka this time around katika level ya Next Level Music atakuwa ni msanii wa pili ambaye anaweza kutambulishwa, na of course tarehe rasmi kabisa ambayo Rayvanny Vanny Boy alizidi kuiomba kwa tarehe 14 ambayo itakuwa ni siku ya Valentine Day ya kuweza kumkaribisha msanii mpya ambaye ni Young Lico. Na of course kama umeweza kusikiliza kwa makini taratibu, yani the good voice, the good melody, yani imekuwa ni moja ya kionjo ambacho unaweza kukipata kupitia chaneli yake Young Lico, ambayo kiuhalisia na binafsi kabisa ni moja ya kijana ambaye kila mmoja anatamani kuweza kuona kwamba je, itakuwaje ama Rayvanny Vanny Boy anaweza akafanya kitu gani kwa kijana huyo. Lakini kiupande fulani mashabiki pia wanazidi kuwa na ukakasi mkubwa sana, kwa sababu iweze kujulikana, yani Rayvanny kwa msanii wake wa kwanza ambaye ni Macvoice still bado anahitaji kuweza kufanya zile movement kubwa sana, lakini mashabiki na baadhi pia ya watu wanajiuliza kwamba Rayvanny amepata nguvu gani kubwa ya kuhakikisha kwamba anamtambulisha msanii mwingine mpya ambaye ni Young Lico, lakini mimi na wewe hatufahamu na wala hatujui, lakini yeye kama yeye ndo anahisi kabisa kwamba kupitia kipaji na uwezo wa Young Lico basi mambo mengine yanaweza kukaa sawa. Na of course kabisa kwa siku rasmi kabisa ni siku ya Valentine, ukisikia 14 February 2024, yani the big thing is about to die. Yani kila moja ukisikia jitu litakufa basi ni tarehe 14 mwezi wa pili February, siku ya wapendanao. Basi kijana Young Lico kutoka kwenye lebo ya Next Level Music, kama mipango inaweza ikawa vizuri, kwa sababu always mipango sio matumizi. Rayvanny anaweza akapanga lake, lakini pia of course yani maandalizi na ubora wa hicho kitu pia kinaweza pia kachangia kuonekana labda maybe sio cha haraka sana, lakini kwa upande wa mipango ya management ni kwamba kwa management ya Next Level Music imeweza kuweka utayari kwa tarehe 14 Februari kuweza kumtambulisha Young Lico ambaye anazidi kufanya poa sana na ngoma yake, lakini of course pia kionjo chake unaweza kukipata this time, yani listen up.
Tokaje hapa, natokaje? Geuka waoneshe pwio, natokaje? Namwachaje jamani, namwachaje? Ona mtoto alivyochombo, namwachaje?